Inakuwa vipi, inakuwaje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kuipata video ya Alikiba akiwa na mwanamke wake mpya Fadhila, au unaweza ukamwita, anatumia kwenye mitandao yake ya kijamii official nini no, ni Real Melanin. Unaona bwana, anatumia Real Melanin. Sasa kuna video hapa bwana ambayo inaonyesha Alikiba akiwa na huyu mrembo wanalishana hapa keki na kisi kama lote na nini, na Alikiba akamwambia nakupenda sana. Unaona bwana, kitu ambacho kimeshtua watu wengi sana, kwa sababu hawa watu mara ya kwanza walikuwa ni watu tu washikaji wa karibu na walikuwa ni tana dada na kaka ambapo Melanin alikuwa anasema kwamba Alikiba ni brother wake na Alikiba anasema Melanin ni dada yake, lakini sasa hivi ndio hivyo wameingia katika mahusiano rasmi. Unaona bwana, hasa hapa Juma Lokole bwana amekuja na kuposti hiyo video, alafu nakuja tu na kuandika kwamba anasema kumekucha, huyu si alikuwa shoga yake. Na by the way huyu Melanin pia alikuwa ni rafiki wa NIFFER. Alikuwa ni rafiki wa NIFFER. Kwa hivyo watu wanasema kwamba ni kama huyu binti amemsaliti rafiki yake NIFFER. Ndio maana hapa Juma Lokole anasema huyu si alikuwa shoga yake, maana yake shoga yake na nani? Shoga yake na NIFFER. Na sasa hivi yeye ndio yupo katika mahusiano na Alikiba, ambapo huyu hapa amekuja na kumwambia punguza shobo Juma Lokole kwa King Kiba, mtu humpendi lakini habari zake anasema kutu unazifuatilia, anasema kenge wa blue wewe. Huyu akaja akasema mbona makasiriko haya, ni maisha tu, hayahitaji userious wowote. Yakaja sasa pia kwamba asubuhi yote hii umeamka na makasiriko ndugu yetu, mbona wenzio tumelala peke yetu ila tuko sawa. Nasema kwamba tutakufukuza kwenye kikao cha wiki ijayo. Huyu akaja akasema hapana my dear, wala sijachukia, mie nimemaanisha kwamba sijawahi ona akiposti mema yake hata siku moja, always huwa anapenda tu kumchafua. Yakaja akasema mema yake kwani yeye ni nabii? Huyo ni mchambuzi wa udaku, ni peji ya umbea. Sasa wambea wana mema, wambea wana cha mema. Anasema umbea wowote una anguko nao tu watu kwamba umbea wowote unaanguka nao. Okay. Anasema kwamba watu wacheke waongee basi, ni namna hiyo. Na ukitaka mema, hii sio peji sahihi ya mema. Yakaja akasema kwamba huyu demo ni nani kwani? Na huyu akaja akasema kwamba we naibu acha ushabiki wa kizamani. Yakaja akasema kwamba hakuna binadamu anayependwa na kila mtu, na hisi iliumbwa hivyo ili tupambane. Alikiba hawezi kupendwa na kila mtu, Diamond Platnumz hawezi kupendwa na kila mtu pia. Huyu akaja akasema pia kwamba mwani foro Juma Lokole ili usione akimposti fala wewe. Sasa unataka kumpangia mtu. Huyu hapa anasema kwamba watu hivi watu mnalalaga mitandaoni. Imagine naona hii comment saa moja imeandikwa saa hivi ni saa 12 na dakika 55. Huyu akaja akasema pia kwamba ukiona hivyo anapendwa sana Alikiba, ila shida ni kwamba uchawa wake kwa bosi ndio unamsumbua. Yakaja akasema kwendeni huko nyie nao. Kwa sababu kwamba sasa kama sasa hapo kamchafua kwa kipi? Okay. Yakaja akasema nyie, anasema huyo ni nani huyo? Yakaja akasema itakuwa NIFFER, huyo ndo alikuwa shogake, ila mimi naona wivu tu jamani. Yakaja akasema hao ni marafiki, namjua huyo dada wa Mbezi. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwani nyie mnalalaga saa ngapi jamani? Huyu akaja akasema shida kwani iko wapi Juma Lokole? Wacha watu waishi na waenjoy maisha yao. Yakaja akasema pia kwamba ngoja nisubiri wambea waamke waje wa comment huyu wifi mpya ni nani. Yakaja akasema kwamba he Juma Lokole, umbea alfajiri alfajiri. Huyu akaja akasema Juma lala hata kidogo bwana. Kwa sababu kwamba sura je ya wambea nyie? Huyu akaja akasema Juma Lokole, mbona hutuambii wambea wenzio huyo ni demu gani? Yakaja akasema ndo kuamka tu na umbea jamani Juma. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba umpendi Juma Lokole Alikiba lakini kumfuatilia. Yakaja akasema ni nani huyo nije Ni muhamishe bure. Yakaja akasema kwamba usikubali mama, nenda na wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kumekucha ndo kwanza asubuhi yote hii, lakini naumbea. Huyu akaja akasema halafu mwanaume ndo anaona wivu hii dunia. Huyu akaja akasema mtu na shoga yake kukisi ni kawaida. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba wakubwa hamlali. Masaa 8 ya kulala yanatimia, lakini anasema huu umbea utakuja kuua watu. Mwingine pia akaja akasema umbea utaniua walai. Yani hapa napitia comment moja moja ili nimjue huyo ni nani. Akaja akasema leo mapema sana bites zipo tayari wapenzi, muje mnunue. Huyo akaja akasema pia kwamba mpelekee King wa Tanzania crown, hawajafanya oda kwani. Huyo akaja akasema pia kwamba mbona Kiba irobusu kama hakulitegemea. Huyo akaja akasema na kweli hakulitegemea hata. Huyo akaja akasema kwamba kweli undugu hata mimi nimeona. Huyo akaja akasema ila kwa kumwambia ila kamwambia na kupenda. Anasema kwamba Mungu nione na mimi jamani. Mungu nione na mimi jamani. Watu wanasema kwamba hilo busu hakulitegemea, lakini Alikiba akamwambia anampenda. Kwa sasa kwamba uzuri nimepata siti kwenye gari. Huyu akaja akasema kwamba umbea tu kuwahi kazini. Yakaja akasema mbona hatuoni sura? Yakaja akasema ukute ni ambao Ruthi. Yakaja akasema nimecheka. Yakaja akasema pia kwamba guys, the moon will remain to be the moon. Anasema I don't see this in others. It's in you. Yakaja akasema nyie Fadhila saizi ndio yupo na Alikiba, seriously? Anasema nilijua kaka yake wa Yari. Ila sema ni mzuri mwenyewe huyu dada, Black Beauty fulani amazing. Mtoto wa Magomeni hana baya. Ai tamba mama. Yakaja akasema halafu yupo klasi bwana. Yule mwingine alikuwa kama mcharuko hivi. Maana yake anamzungumzia yule Shisha, mdada wa Shisha. Yakaja akasema ndugu yenu mshamba kinoma, anawekaje private sio star kumbe pia. Yakaja akasema sio star kwa watu wa Chanika, ila mjini huku hakuna asiyemjua. Yakaja akasema ni nani huyo kwani? Yakaja akasema kwamba anko hulali. Yakaja akasema kwani huyo ni nani? Yakaja akasema huyo ni nani? Yakaja akasema itakuwa Nifa huyo ndo alikuwaga shoga yake. Anasema kwamba ila mimi naona wivu tu jamani. Kwa sababu kwamba hao ni marafiki, namjua huyo dada wa Mbezi. Yakaja akasema kwamba ya zamani hiyo bwana. Yakaja akasema nimesoma comment zote, kinachoniuma hakuna hata mbea anayefahamu huyo dada ni nani. Kweli jamani, tunashushwa, tunawashwa tumfahamu. Watu wakaanza hapa kumtagi kweli kweli. Na huyo akaja akasema ni huyu nishakupa kodi mbea mwenzangu. So ndio hivyo, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi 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 zaidi.